Usiku huu Rais William Ruto amepata afueni baada ya mahakama ya rufaa kuondoa agizo lililokuwa limesimamisha utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023 hadi kutolewa kwa uamuzi wa jopo la majaji watatu lililoteuliwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Hii inamaanisha kwamba, mtazamaji, Wizara ya Fedha sasa itaanza kutekeleza ukusanyaji wa kodi tata zilizoko katika sheria hiyo kwa lengo la kufadhili bajeti ya kwanza ya Kenya Kwanza ya shilingi trilioni 3.6. Mwanahabari wetu Vincent Oduor analikunjua jamvi letu la NTV Weekend Juma hii kwa taarifa hii.
Mwaka wa kifedha wa kwanza wa serikali ya Kenya Kwanza ulikumbana na vizingiti mnamo Juni 30 mwaka huu pale Mahakama Kuu iliamuru kusitisha kwa utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Sheria hiyo ilikuwa imebuniwa kuisaidia serikali kukusanya nyongeza ya shilingi bilioni 211 kama ushuru kati ya Julai mwaka huu na Juni mwaka 2024. Miongoni mwa wengine, Seneta wa Busia Okiya Omtatah aliwasilisha kesi ambayo ilipelekea kusimamishwa kwa sheria hiyo ya ushuru, akidai kuwa msimu wa bajeti ulitekelezwa kwa njia iliyokiuka katiba na sheria ya usimamizi wa fedha za umma.
That the process of making the budget was irregular and was done outside the law. And two, that the budget itself, the contents of the budget are to some extent fraudulent. There's what we call budgeted corruption.
Lakini Ijumaa mahakama ya rufaa imebatilisha uamuzi huo na kutoa nafasi kwa serikali ya Rais William Ruto kutoza ushuru kulingana na sheria hiyo. Hatua ya mahakama kuu kusimamisha sheria hiyo ilizua malalamiko mengi kutoka kwa viongozi wa Kenya Kwanza na hata Rais Ruto akidai kuwa idara ya mahakama ilikuwa na njama ya kulemaza ajenda ya serikali yake. Uamuzi uliotolewa na majaji Wasame, Minoti na Omondi umesema kuwa msingi wa uamuzi ni kuwa kesi hii ina mashiko. Uamuzi uliotolewa tarehe 10 Julai mwaka huu kusimamisha kwa muda utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2023 umeondolewa, huku tukisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi ya rufaa. Majaji hao wamesema kuwa wamekubaliana kuwa waliowasilisha kesi hiyo walikuwa na sababu tosha ya kupewa maagizo waliotaka na kuwa mahitaji ya umma yanaegemea upande wa kubatilisha agizo lililotolewa na Mahakama Kuu. Baadhi ya ushuru mpya uliofaa kuanza kutozwa tarehe 1 mwezi Julai, watu wanaolipwa mshahara wa kati ya shilingi nusu milioni na 800,000 kutozwa ushuru wa asilimia 32.5. Wanaolipwa zaidi ya shilingi 800,000 watatozwa ushuru wa asilimia 35. Aidha, wafanyakazi wote sasa watatozwa ushuru wa nyumba wa asilimia 1.5 ya mshahara wao, huku mwajiri akihitajika kutenga kiwango sawa cha asilimia 1.5 kwa kila mfanyakazi anayetozwa ushuru huo wa nyumba. Biashara ndogo na za wastani zenye mapato ya kati ya shilingi milioni 1 na milioni 25 kwa mwaka zitatozwa ushuru wa asilimia 3. Ingawaje bado haijulikani bayana iwapo serikali itadai wafanyikazi ushuru mpya ambao haukuweza kutozwa wakati ambapo sheria hiyo ilikuwa imesimamishwa. NTV imebaini kuwa wafanyikazi wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA waliagizwa kuweka tayari mitambo yao kwa lengo la kuanza kukusanya ushuru kuanzia tarehe zilizowekwa kwenye sheria hiyo ya fedha mwaka 2023 pindi tu agizo la kuisimamisha lingeondolewa. Kesi inayopinga sheria hiyo ya fedha ya mwaka 2023 itasikilizwa na majaji watatu na uamuzi kutolewa. Hata hivyo, pana swali ibuka. Je, iwapo majaji hao wataamuru sheria hiyo kubatilishwa, watozwa ushuru watarejeshewa makato watakayokuwa wamelipa kufikia wakati wa uamuzi? Vincent Oduor, NTV.